Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Wema Sepetu. Mange Kimambi bwana ameweza kuelezea kwa kina kuhusiana na hii simu ambayo Wema Sepetu anadai amenunuliwa na Whozu. Mange Kimambi bwana pia ameweza kuona hiyo video ambayo Wema Sepetu watu wengi sana wameweza kumshambulia kwamba bwana, imekuwaje wewe superstar unafurahia kununuliwa simu na Whozu? Simu yenyewe iPhone 14 ambayo asivi na muda mrefu sokoni. Mange Kimambi mara ya kwanza anasema kwamba ina maana Wema Sepetu ulikuwa umezidiwa hata na Paula. Umekaa hicho kipindi chote hauna simu ya iPhone 14 kweli? Kweli hauna simu ya iPhone 14 kweli? Sasa Mange Kimambi bwana amerudi tena na kuja kulielezea hilo swala kwa kina, ambapo Mange Kimambi ameweza kuona hiyo video ya Wema Sepetu akiwa anafurahi na kusherehekea kununuliwa simu ya hiyo mpya aina ya iPhone 14.
Hey.
My son is kneeling down for bringing this.
Please, we waiting, we waiting, we waiting.
Oh my God. Oh my God.
Before I open it, can I kiss you?
Oh,
Uh-huh.
so sweet. Please, we wait, we waiting.
Surprise. Look at this.
Okay. Okay.
Unamwamini kenke.
Na, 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 na.
iPhone.
We Manunu, kaa kwa kutulia Manunu.
Come on.
My nails.
Put down, put.
Sasa akaja akasema Wema Sepetu iPhone 14 really? Alafu akaweka emoji kama ya kushangaa fulani hivi. Anasema da, imagine maisha aliyoishi Wema Sepetu, then imagine in 2022 ana show off kupewa iPhone. Akaweka emoji za kulia sana kwamba imagine maisha aliyoishigi Wema Sepetu, alafu hebu imagine kwenye mwaka 2022 ana show off kupewa iPhone macho 14, macho 14, iPhone 14, kaweka emoji ya kulia. Anasema like seriously jamani, nimeangalia hii video nikashindwa kuelewa. Alafu sio lazima kuposti, angeweza kukaa tu na kufurahia kimya kimya. Aibu ndogo ndogo za nini hizi? Alafu ukute kajinunulia mwenyewe, ukute kajichanga mapato ya apu, kaamua anunue simu. Ila ndo hivyo, akampa Whozu ampe. Maana kwa akili za chapuchapu Whozu hizo milioni 5 au 6 anazinyea wapi sasa hivi? Laugh out loudly. And by the way, sijui hata why watu huwa wanahangaika na hizo iPhone kila toleo jipya. Kama kuna kutu lakini anasema kwamba kama kuna kitu sinaga shobo nacho ni toleo jipya la simu. Ila da, people need to grow up. Kweli in 2022 mtu ana show off simu. Simu. Anasema haki mimi hata designer handbags pamoja na shoes na kuaga mvivu sana ku show off siku hizi. Alafu hata nikifanya najistukia. I would rather show off my savings account or my credit score. Akaweka emoji ya kucheka. To show I'm about to buy my very very first little property. Anasema in America. I just can't understand in 2022 mtu ana show off simu ya mkononi kweli. Kaeka tena emoji ya kulia sana. Umesikitika sana kwamba bwana, inakuaje mtu una show off simu ya mkononi mwaka 2022. Kwa sababu kwamba kikubwa kila mtu afurahie na kitu kinachomfurahisha no matter what. Anasema hata ukipewa pipi kama umefurahishwa nacho basi furahia, na sisi tujue no matter what. Yakaja akasema hiyo mikucha sasa jamani kama jini. Kwa sababu kwamba namuelewa kuna wakati alikuwa hazungumziwi, alipotea kabisa. Mara akaja na vidrama vyake, ingawa anachekwa lakini anazungumziwa, na ndo kitu anachokipenda sana. So stupid, labda iwe ni kazi, vinginevyo ni huruma tu. Akaja akasema kwamba sasa Atafanyaje na show off alionayo kwa sasa ndo ya iPhone, kwamba na atafanyaje na show off alionayo kwa sasa ndio ya iPhone 14, akirudi kwa wazee wa rika yake ambao ni wakulima sio wa mjini. Anawe akapata Range Rover, lakini haikuwa jamani, huyu sijui ana maana gani kwa sasa, kwamba aibu naona mie jamani, kwanza sahihi hana pa kushika kabisa, ikabidi arudi kwapu kiwiko. Jamani, komenti za umu leo ni hatari. Huyu hapa mwingine akaja akasema